Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaangalia kipengele cha pili kwenye somo letu hili, umuhimu wa kuwa na imani. Tuliweza kuangalia imani ni nini, tukajifunza, lakini pia tukaja tukaangalia kipengele cha kwanza katika somo letu, umuhimu wa kuwa na imani. Imani huwa ina faida sana. Unaposema imani, unapokuwa na imani, tarajia pia kupata faida kupitia imani. Sema watu wengi wamekuwa wakifundisha imani, imani, lakini hawawaambii watu faida ya imani, kwamba unapokuwa na imani faida zake ni 1, 2, 3. Wengi waambia tu imani itakuvusha kwenye gumu ulilonalo, imani itakupitisha kwenye changamoto ulizonazo. Lakini imani ina faida nyingi sana, na unapomfundisha mtu swala la kuwa na imani, umweleze umuhimu pia wa kuwa na imani. Na sasa mambo yote niliyaeleza kwenye wakati tunajifunza imani ni nini, niliweza pia kueleza namna ya kuwa na imani na matumizi yake, pia matumizi ya imani. Sasa tutaenda kuangalia kipengele cha pili kwenye somo letu hili, umuhimu wa kuwa na imani, au kwa Kiswahili kingine tunaweza tukasema faida ya kuwa na imani. Imani lazima ikuletee faida. Imani huwa ina faida. Imani lazima utapata faida kupitia imani. Nilijaribu kusema kwamba, nilisema kwamba unapomfundisha mtu au unapofundisha somo la imani, elewa kuna watu wengine hawajaokoka. Anatamani huyo mtu asikie umuhimu wa kuwa na imani au faida ya kuwa na imani ili aokoke, ajue kumbe kuna mambo hayaendi kwa sababu sina imani. Kumbe ningekuwa na imani faida yake ni 1, 2, 3, basi angeweza kuokoka apate imani ili aweze kupita hapo alipo. Kwa unapofundisha swala la imani, elewa kuna wengine hawajaokoka ila wanakusikiliza, wanatamani waweze kupata umuhimu wake na waweze pia kuokoka. Sasa tunaenda kujifunza kipengele cha pili katika somo letu hili, lakini kabla tujagusa kwenye kipengele cha pili, mwalimu wako ni Benjamin Mahega. Yawezekana pia na huku namsikia, lakini pia bado kuna channel ambayo naitumia sana, Tunaangaza Pasipo Angazika. Kwa wale ambao tuko kule tunaangaza pasipo angazika, somo letu pendwa kabisa, mambo 10 yanayokwamisha hatima ya maisha yako, bado linaendelea, na sasa hivi tayari tumeshajifunza kipengele cha 5, mambo ambayo yanakwamisha hatima ya maisha yako. Kuna mambo ambayo yanakukwamisha usifike kwenye malengo yako. Kwa hiyo hilo somo linapatikana kwenye chaneli Tunaangaza Pasipo Angazika. Hii ni chaneli Tunaangaza Studio. Sasa ukipata nafasi unaweza ukatembelea kwenye chaneli yetu Tunaangaza Pasipo Angazika, ukaweze kuangalia mambo yanayokukwamisha wewe usiweze kufika kwenye hatima ya maisha yako. Sasa turudi kwenye somo letu sasa hili, umuhimu wa kuwa na imani. Kwa nini imani na kwa nini tunasisitiza watu wawe na imani? Sio tu kwamba labda uvuke tu kwenye changamoto zako, hapana. Imani ina faida nyingi sana. Sasa tunaenda kuangalia sasa faida ya pili ya imani. Faida ya pili inasema imani inakupa ushindi. Unapokuwa na imani, elewa imani itakupa ushindi. Asilimia ya watu wengi ambao wanakuwa na imani, ambao wanajua msingi wa imani, siku zote huwezi ukakuta huyo mtu anawaza kushindwa. Siku zote huyo mtu matumaini yake huwa ni kushinda, hata kama yupo kwenye jaribu gani, hata kama yupo kwenye pito gani, hata kama amesongwa na changamoto ya aina gani, huyo mtu matumaini yake, mawazo yake huwa anawaza kushinda. Yaani hata kama amelala njaa siku mbili, anajua tu kwamba ipo siku tu nitakula. Yaani lazima tu huyo mtu anawaza kushinda. Sasa naweza nikatoa mfano kwamba wakati tunasoma, kama wewe unanisikiliza afu bado upo shuleni, jambo moja ambalo nitakiwa uliwaze kwamba unapokuwa darasani, elewa kuna watu ambao wanakuzidi akili na siku zote wamekuwa labda wakishika namba za juu. Sasa unapokuwa na imani, unamwamini Mungu, kama tulivyozungumza kwenye kipengele cha kwanza kwamba imani inakufanya uweze kumwamini Mungu. Unapokuwa na imani, Basi hiyo hiyo imani, hata kama upo kwenye watu ambao wanakuzidi akili kiasi gani, bado hiyo imani inakwambia wewe ni mshindi. Yaani imani haiangalii kwamba wewe kuna watu unawashinda au kuna watu wanakushinda. Yaani imani siku zote huangalia kwamba wewe ni mshindi. Yaani huwa inapeleka tu kwamba wewe ni mtu wa mbele moja kwa moja. Kwa hiyo imani inakufanya ushinde hata kama upo kwenye gumu la namna gani. Kwa hiyo kuwa na faida mojawapo ya kuwa na imani, imani inakufanya wewe uhesabike kuwa mshindi hata kama upo kwenye gumu la kiasi gani, bado wewe imani inakuhesabu kuwa ni mshindi. Sasa acha tusome maandiko kwenye kitabu cha Mathayo ile sura yake ya 9 na ule mstari wake, tutaanza na mstari wa 20 na 20 hadi 22, ingawa mstari wangu ilikuwa ni mstari wa 22, lakini ili tuweze kupata maana kamili tutaanza na mstari wa 20 hadi 22. Maandiko yanasema ni habari ya yule mwanamke aliyekuwa mgonjwa. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akagusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Mstari wa 22. Mstari wa 22 unasema ya kwamba Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Hapo tunaweza kupata habari ya yule mwanamke kupitia imani. Imani aliyokuwa nayo ilimpa ushindi, kwa sababu pale pale tayari aliweza kupona na pale pale akapokea ushindi. Lakini pia Paulo na yeye anazungumza kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 na ule mstari wake wa 37. Warumi sura ya 8 37. Maandiko matakatifu yanasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Unaona, pamoja na changamoto, pamoja na magumu, pamoja na mapito, Paulo bado anatuambia kwamba pamoja na mambo yote hayo, Paulo anasema ya kwamba anasema kwamba lakini katika mambo hayo yote tunashinda zaidi ya kushinda. Kwa hiyo ushindi tunao kwa sababu tayari sisi tumeandikiwa kuwa ni washindi. Kwa unapokuwa na imani, elewa wewe ni mshindi, hata kama kuna kitu gani, hata kama kuna daraja gani gumu kwenye maisha yako, bado wewe umehesabiwa kuwa mshindi. Wewe ni mshindi. Huyu mwanamke aliweza kupokea muujiza akashinda kupitia imani aliyokuwa nayo. Aliamini kabisa kwamba nikienda kugusa tu pindo la vazi la Yesu, basi pale pale nitapona. Na kweli alifanya kupitia imani aliyokuwa nayo. Hakuogopa kitu chochote. Maandiko yanasema akapita nyuma. Kwa hiyo alipita nyuma, akaenda taratibu, akaenda kumgusa, akaenda kugusa pindo la vazi la Yesu, pale pale akashinda. Kwa hiyo yule mwanamke kupona, aliweza kupokea ushindi wake kupitia imani. Asingekuwa na imani au imani aliyokuwa nayo, kwa sababu tayari ilikuwa inamuongoza kwamba ukifanya jambo hili unashinda. Kwa hiyo kupitia hiyo imani akaweza kupona, akaweza kushinda. Leo kuna watu wana mawazo finye kabisa. Unakuta mtu anasema ya kwamba mimi maisha yangu sijui yatakuwaje, naona maisha yangu ni magumu. Huyo mtu hana imani, kwa sababu kama ukiwa na imani wewe unajua tu kwamba wewe kesho yako itakuwa, yani unakuwa unajua kwamba kesho yangu itakuwa ni nzuri tu. Sasa unakuta mwingine mlokole kabisa na miaka kadhaa kanisani yupo, lakini kesho yake haijui. Yeye ni mtu wa kuwaza kesho yangu itakuwa ngumu, kesho yangu itakuwaje. Yani anakuwa ni mtu ambaye hana ushindi ndani yake, hana moyo wa ushindi. Huyo elewa, bado imani yake haijakaa sawa sawa. Kwa kuwa kanisani sio kigezo cha kufanya wewe tayari umeshakuwa na imani. Kuna watu wapo kanisani lakini hawana imani, hawajui faida ya kuwa na imani. Lakini ukijua faida ya kuwa na imani, basi ni rahisi sana kushinda, kwa sababu tayari unajua faida ya kuwa na imani. Kwa hiyo msingi au tuseme faida mojawapo ya kuwa na imani, umuhimu wa kuwa na imani ni kwamba imani inakuhesabia wewe ni mshindi. Bado imani inakuhesabu wewe ni mshindi. Kwa hiyo katika somo umuhimu wa kuwa na imani, kipengele cha pili, imani Imani inakupa ushindi, unakuwa ni mtu wa kushinda. Kwa leo tutaishia hapa kipengele cha pili. Kwa nafasi tena Mungu akitupa, tutakuja tuangalie kipengele cha tatu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ukiwa na imani wewe ni mshindi, hata kama upo kwenye jaribu gani, hata kama umeomba maombi yako bado hayajajibiwa, elewa tu kwamba wewe ni mshindi na utashinda hapo ulipo. Mungu akubariki sana sana sana. Tukutane kipengele cha tatu. Amen.